Mwamba huyo hapa.
Hebu nipishe.
Tulia hapo.
Hivyo mzee vipi, umechanganyikiwa?
Kwa majina naitwa Bregedia. Bregedia. Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya. Kicheche Kikofia, aka Amrish Paul. Ukipenda niite TG Omori. Mbwa mimi.
Sikiliza nikwambie, naomba usinichanganye. Haujui nimetoka wapi, haujui naenda wapi. Na appointment zangu za muhimu za kwenda kuniingizia hela, unanisimamisha hapa kunipotezea muda. Hivyo kaka, unajielewa kweli wewe?
Sikia, toa vianda kabla sijaukata miguu.
Umewakata miguu wangapi? Afu mzee, naomba tuheshimiane.
Toa vianda! Unapoongea na maana usikii. Mimi ndo Bregedia, nimevurugwa. Bregedia! Mwamba huyu hapa. Yeah. Na miwani, yes. Miwani ya kibregedia. Najenda kujimake up na kuwa komando.
Ndio hivyo tu kaka nilivyokuwa navyo, sina vitu vingine, naomba nisamehe niondoke.
Kwa vile umenipa na miwani, nimekuwa bregedia.
Niondoke.
Usiondoke, tulia hapo, ndo nimekuwa bregedia sasa. Hapa nakuonea huruma, inabidi nikurudishie change mpuzi. Hii miwani imenipendeza. Naonekana Sammo Hung. Shika change mpuzi. Shika haraka. Siku nyingine usije ukapita kwa mabregedia. Bregedia. Kimbia. Babu zako. Hii miwani imenitoa kweli, nimekuwa TG Omori, Amrish Puri, mbwa kicheche.
Allah!
Yep.
Allah! Allah!
Unajua nini mume wangu? Yaani wewe ndio mwanaume wa kwanza hapa duniani ambaye unatoka unaenda kazini, alafu mkeo sijui unaenda kufanya kazi wapi na wala unafanya kazi gani.
Sasa unataka ujue ili iweje? Wewe umekuwa mpelelezi.
Kwa hiyo mimi sitaki kujua unafanya kazi wapi.
Ujue ili iweje mpuzi, kwani hela ya kula sikupi?
Unanipa?
Hela ya vijola sikupi. Sikupi hela kwenda kusuka. Sasa unataka ujue ili iweje?
Sawa, naelewa kwamba unanipa hela. Yaani sio tu hela ya kusuka, unanipa hela ya kila kitu. Sasa siku umepata matatizo huko kazini kwako. Haya, umeumwa, mimi naanzia wapi?
Ile kazi ninayofanya siwezi kuumwa. Yaani ile kazi ninayofanya ukisikia nimeumwa ujue nimekufa. Mbwa mimi.
Haya.
Na usije tena kuniuliza maswali yako kupuuzi. Nitakuja kukupa talaka. Mbwa nini?
Allah! Allah! Allah!
Ya, hiyo inaitwa roba ya mbao. Bregedia, nishaanza kazi yangu. Toa kila ulichokuwa nacho.
Mimi sina kitu sasa.
Una nini kumkoba? Eti. Kuna chingine nini? Geuka nipe viatu. Toa viatu.
Mume wangu.
Mume wako nani mpuzi nini? Mimi naitwa Bregedia. Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya. Mzee wa chilipua chilipue, muuni nilochanganyikiwa. Nipe vianda kabla sijakukata miguu.
Wewe ni bregedia wa wapi?
Mimi ni muuni mpuzi, nilete viatu.
Wewe baba una haya. Huu ni aibu.
Aibu gani?
Umri huo ukawe muuni ukabe watu.
Ah, wewe kumbe umenizoea. Toa viatu. Toa viatu hivyo kabla sijakuharibu sura.
Au umekuwa kichaa?
Kichaa wapi? Nimekwambia nipe viatu. Hebu toa viatu. Toa vitu hivyo.
Hivyo una akili wewe?
Akili ninazo, si ndio maana nakaba. Mbwani. Lete viatu. Sogeza, lete na chengine. Hii cheni ni nzuri.
Sasa chini si umenunua mwenyewe hii jamani.
Cheni gani nilionunua mpuzi? Nipe kitambaa. Mdada na nywele mbaya mpuzi, toka. Changanya miguu. Kimbia.
Allah! Allah!
Mke wangu.
Nani mkeo?
Sio jamani.
Mimi mke wako.
Eh.
Wewe si ndio ulisema unijui pale, umenikaba ukasema bregedia. Unijui.
Nani bregedia?
Kicheche, naomba usijizime data. Tena usijizime data kabisa. Hivi ukoje? Kwa hiyo unavoniaga hapa, unavoenda kazini, ile ndo kazi ambayo unafanya.
Tatizo mke wangu nao uliingia kwenye miko ya kazi. Sio tukiwa kwenye kazi ni hakuna kujuana.
Hakuna cha mke wala mpuuzi gani. Umejilengesha nikakupiga kabari ambao na ungeendelea kukaza ningekuua mpuuzi. Mimi nishachanganyikiwa na maisha.
Ah.
Utanisamehe tu kwa hilo.
Kumbe wewe chizi.
Ni mwenda wazimu, nimevurugwa. Ndio najua leo.
Naomba pochi yangu.
Pochi nimeshauza kitambo.
Yaani pochi yangu umeuza tena.
Sasa kuna shida gani?
Jamani. Hivi wewe mzima wewe mwanaume wewe? Mzima wewe una akili timamu wewe kicheche? Haya umeuza shilingi ngapi hivyo vitu?
Nimeuza 6,000 tu chap chap, unajua.
Ha.
Ya.
6,000. 6,000. Una akili timamu wewe? Ile pochi umenunua 45,000 wewe.
Sasa unajua sheria za kazi zetu ni lazima kitu kiba ukauze chap chap kwa bei rahisi. Yaani hata angekuja mtu na buku ningeuza. Ili tusije tukafumwa nao. Sikia, kama shida ni pochi, shika hela yako. Shika hela. Mimi ni msela. Ah, kumbe nipo kwa mke wangu. Wewe ni mke wangu. Nilijisahau nikajua nipo kazini. Nitakuibia hata hapo wewe mbwa. Mbwa mke wangu.
Allah! Allah! Allah!